Simba Sport Club kuweza kupokonywa alama ambazo mchezaji Bernard Morrison ameweza kushiriki, na tukitazama mechi zote ambazo Simba imecheza basi Morrison ameweza kucheza. Kwa hivyo ikitokea ikawa hivyo, mpaka sasa hivi Simba Sport Club itahesabiwa kuwa na alama sifuri. Yote hayo yanatoka wapi? Ni kutokana na mkataba wa Bernard Morrison unasadikika kwamba una dosari, na sasa hivi majibu yanangojewa ni majibu kutokea kule Tanzania Football Federation, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ambapo Yanga wameweza kulalamika kuwa mkataba wa Morrison na Simba una sahihi moja tu, yaani una dosari kubwa za kisheria. Wameomba Simba ipokonywe alama zote kwenye mechi ambazo Morrison amecheza, halafu azuiwe kucheza mpaka dirisha dogo. Sasa sijui hapo itakuwa vipi mpaka dirisha dogo alama zinanyang'anywa and then pia kunakuwa kuna mtu analipwa mshahara bila kufanya kazi. Lakini pia ameandika Oscar ambaye huyu ni mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania ambaye anatokea EFM Radio na analichambua soka kweli kweli. Basi yeye tunavyojua ni mtu ambaye anakujaga na ya kwake alafu yanakuwa ya kweli. Yeye ameweza kuandika mpaka sasa bingwa wa nchi ana alama sifuri ndani ya VPL kwa kosa la kuwa na kiherehere cha Bernard Morrison. Hayo ni maoni yake na ni utani wa hapa na pale, akionyesha kucheka na kufurahisha, lakini tu watu wameweza kufunguka na ikatokea kweli endapo Morrison Simba wataonekana na hatia kama ambayo Yanga walikutwa nayo. Kwa kuwa Yanga walikutwa na hatia ambazo Morrison mkataba wake na Yanga ulikuwa una mapungufu makubwa kweli kweli, na mapungufu hayo Yanga wanadai yapo katika mkataba wa Simba pamoja na Morrison, hivyo wanataka basi uweze kukaguliwa theni aonekane kwamba alistahili kuchezea ligi kuu ama hakustahili, na kama hakustahili basi jibu linamalizika kwamba Simba Sport Club itanyang'anywa alama zote ambazo Morrison ameweza michezo yote ambayo ameweza kushiriki. Lakini tunakumbuka dhidi ya EF alishiriki, lakini pia dhidi ya Mtibwa alishiriki, dhidi ya Biashara alishiriki, dhidi ya Gwambina pia alishiriki, alikadhalika Mtibwa Sugar aliweza kushiriki Bernard Morrison. Na kwa hivyo kwa kuwa alicheza michezo yote basi ikitokea TFF akaja na majibu kweli mkataba wa Simba na Morrison haujakamilika, basi kuna uwezekano wa asilimia zaidi ya 90 Simba Sport Club kuweza kupokonywa alama zote. Lakini wengi wanafurahia na kusema kwamba Yanga inapoteza muda wake na huyo aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ambaye ni Senzo Mazingisa basi anawapotezea muda na kuwadanganya, na Simba Sport Club wenyewe wanasema tarajieni kumuona katika gemu inayofuata dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia gemu inayofuata dhidi ya Yanga tarajieni kumuona Bernard Morrison, na msitarajie kuona kwamba Simba Sport Club itapokonywa alama zake. Mwenye majibu yote ni TFF. Wadau mbalimbali katika peji ya Oscar walikuwa na lipi la kusema? Anakuambia kwamba Uto anajaribu kuzima moto kwa kufufua makaburi isha isha hiyo na mkataba hawajauona, waache kudanganya watu wao. Hii siasa ya mpira Simba tunaijua vizuri, wakubali tu wamesajili magarasa na wasubiri tarehe 18. Lakini huyo hapa anasema kwamba na wewe tutolee uchoro wako hapa halafu kuna muda unaongea pointi, ila muda mwingine bana unakuwa unazingua. Lakini Hamisi Hoza yeye anasema kwamba da, hivi vilabu vyetu vipo serious kweli. Yanga mapungufu ya wale waliokuwa wanajisababishia kwa klabu kubwa mikataba makini na wao ni yale yale hayo huko FIFA. Anatambulika kuwa ni mchezaji wa Yanga kwa mkataba upi ule wenye mapungufu. Lakini kitu cha tatu ni kwamba dirisha la usajili lilishafungwa. Vipi system inapokea marekebisho ya mikataba ya kimkataba? Yaani ashapokelewa mtihani kwa mwalimu kusema muda umeisha, unagundua kuna swali ulilikosea, akupe rekebishe, umpatie. Hivi hilo kosa ni la nani? Mchezaji hawezi pewa leseni ya kucheza kama hana mkataba, so wewe unatolewa leseni vipi? Mbona hatukuelewi? Unatoa tu hata kama mikataba ina mapungufu.
Pointi. Huyu hapa anasema kwamba Simba mbaya, mbaya wenu ni Senzo. Lakini huyu hapa anasema kwamba Oscar Oscar, swala la mkataba wa Morrison na Simba hata uwe na mapungufu anayaweza lalamika, ni muhusika wa mkataba. Mfano huwezi enda lalamika kuwa mke wa jirani yako hajasaini cheti cha ndoa. Lakini huyu hapa anasema sasa mkataba wa Morrison na Simba Yanga inawahusu vipi hapo? Huyu mwingine anasema yule mropokaji wao aongee sasa. Huyu hapa anasema kwamba mimi shabiki wa Yanga lakini hapo viongozi wamebugi sana. Huyu hapa anasema kwamba hata ikitokea wakapokonywa bado tu ubingwa ni wa Simba Sport Club. Huyu mwingine anasema siku viongozi wa Yanga wakiwa na akili hata mashabiki wao wataelimika. Mwingine anasema kwamba Yanga wapo katika utani, wanatania wao, wanatania utani wao wa jadi. Huyu hapa anasema kwamba kwa uwezo aliyokuwa nao Simba hata akidanganywa hizo pointi akianza na anachukua. Lakini huyu hapa anasema kwamba kuchukuliwa mke kisha ukalalamika aliyekuchukulia hajafata masharti ya kumtunza mke huko wanakoishi kwa sasa. Kuna maanisha kwamba kidogo ametumia lugha ambayo sio sahihi. Huyu hapa anasema kwamba mzimu wa Morrison bado anawatafuna utopolo. Mwingine anasema kwamba naona mipovu ya sabuni ya Mo. Mwingine anasema kwamba kazi ipo, mchezaji mpumbafu TFF, ushabiki mwingi FIFA, fungueni fungeni na mpira wa bongo kabisa. Lakini huyu hapa anasema alafu Oscar unazingua. Of course maoni ya wadau ni mwengi kweli kweli, ukizingatia kwa anachokisema Oscar hakijakuwa na usahihi kwamba ndicho ambacho kinamaanishwa kwamba Simba Sport Club watapokonywa pointi ama vipi. Na ameweza kuendeleza kwa kusema kwamba hatimaye Senzo ameanza kazi rasmi ndani ya Yanga, lakini pia anasema afadhali tarehe 18 Oktoba hatocheza hapa, walau tutapumua. Lakini hiyo kama una akili zako timamu na wewe ni mshabiki wa soka, basi utakuwa unafahamu kwamba kinachozungumziwa na kinachoendelea sasa hivi sicho sahihi, kwa kuwa haiwezekani amepewa kibali kutoka TFF na amecheza, ina maana hicho kitu kitawagharimu TFF na TFF waweze kutoa kibali bila kufikishiwa mikataba halali ya wachezaji husika. Mimi nikwambie tu nipende kukushukuru, lakini wadau wa Dream Online TV pia wameendelea kufunguka na maoni yao kuhusiana na alichokisema Haji Sande Manara. Huyu hapa anasema kwamba kunyang'anywa pointi hamwezi, msitukumbushe tu bure, hutopolo wabovu wakilala wa kila kitu wanafikia wakubwa wao wazomewe. Hayo ndiyo maoni yake, lakini ukweli ni kwamba Yanga wanapoteza muda wao kuhusiana na kitu ambacho kinaweza kuendelea. Sidhani kama uongozi wa Simba Sport Club utakuwa una akili pungufu kiasi hicho. Nipende kukushukuru, nikwambie endelea kuwa na mimi, ninakuletea kikosi cha Taifa Stars ambapo wachezaji lukuki kutokea ndani ya Simba Sport Club wameweza kuitwa, alikadhalika Yanga pamoja na Azam. Endelea kuwa karibu na mimi kwa ajili ya kikosi cha Taifa Stars, mchezo ambao unapigwa basi siku chache tu kutoka sasa, ukiwa ni mchezo wa kirafiki unaopigwa Taifa. Nipende kukushukuru, naitwa Sports Lady Rehema Hamisi na hii hapa ni Dream Online TV, tunakuambia we live we love.